Standard, unaambiwa how night talks shaped fuel prices. Najua wengi wamelizungumzia hili swala zima la bei ya mafuta kuongezeka, na unaambiwa kwamba ama ni bayana kwamba bei ya mafuta inapoongezeka gharama ya maisha upanda, manake inakata across every place. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wamelia wakasema, jamani, tutaanzia wapi? Anyway, si kwamba aliamka tu Rais William Samoei Ruto daktari na kuongeza na kusema kwamba ati bei ya mafuta itaongezwa ama kutoa ile subsidy. Unaambiwa alifanya mashauriano usiku kucha, hakulala, akazungumza na washikadau mbalimbali kwenye sekta hii ya mafuta, wanauchumi, viongozi, akaketi nao usiku kucha, wakazungumza wakazungumza, ndo Rais William Samoei Ruto akaafikia kwamba ni vizuri tukitoa ile subsidy ambayo serikali ilikuwa imeweka ili tuweze kunormalize vitu, kwamba ndio Wakenya saizi wataumia kidogo, lakini tukitoa hii subsidy alafu mambo yakae vizuri, siku za baadaye Wakenya watafurahia, wataona kwa nini nilifanya hili. Kwa hiyo hakuamka tu na akaamua ati kwamba ameondoa ile subsidy ambayo ilikuwa ikiwa cushion wa Kenya. Wajua serikali ilikuwa inapunguza kiwango fulani cha hela, kwa hiyo Wakenya tukawa tunanunua mafuta kwa bei ya chini kidogo. Sasa kuondoa kwake kumefanya gharama ikarudi juu kidogo. Amesema siku za baadaye, kesho, kesho kutwa, Wakenya mtaona kwamba hii ilikuwa ni hatua mwafaka sana, mtafurahi na mtaelewa mbona alifanya hilo. Kwa hiyo tuwe na subra kidogo. Ni gazeti la The Standard katika ukurasa wa 4 na wa 5. Amerudi na akazungumza The Right Honorable Raila Amolo Odinga katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard. Hiyo jana alikuwepo wapi? Alikuwa kule Mombasa. Alikwenda Mombasa. Kumbuka kulikuwa na sherehe ya kumwapisha gavana wa Mombasa Abdul Swamad. Kulikuwepo na hiyo sherehe ya kumwapisha gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir, na Raila Amolo Odinga alikuwepo pia. Akasema mimi nilikuwa nimeenda Zanzibar kidogo na familia yangu kuweza kupumzika kidogo, lakini tumerudi. Na aliporudi amezungumza akasema, msiwe na wasiwasi, tulieni tu kwanza, I will tell you what next. Amesema tulieni tu. Right Honorable Amolo Odinga sema tulieni kidogo, I will tell you what next. Katika ukurasa wa 3 gazeti la The Standard ni taarifa za kuhuzunisha kuhusu kifo cha Deputy Governor kule Baringo. Tributes pour in for Baringo Deputy Boss. Wazazi wake wamezungumza. Unaambiwa kwamba Mheshimiwa Kipng'ok is said to have developed breathing complications at JKIA before boarding a flight. Alikuwa yuabiri ndege aende Mombasa shughuli za kikazi, kulikuwepo na mkutano, lakini pale ndipo alipopata matatizo ya kuweza kupumua, na alipojaribu kuangaliwa akiwa pale pale JKIA wakagundua kwamba ameshatangulia mbele za haki, ameshafariki. Familia yake imezungumza, watu wameshtuka, wakazi wa Baringo, poleni sana, poleni sana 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 kwa hili. Nation, Ruto's hard choices on economy. Unaambiwa si rahisi ili kuimarisha uchumi wa taifa hili. Rais Daktari William Samoei Ruto ana kibarua kigumu sana. Kuna mengi ambayo lazima atayafanya, mengine tutahisi kama yametufinya, mengine lazima awe ni mtu wa kuweka msimamo wake thabiti. Na ukweli ni kwamba tunamjua Ruto ama Rais Ruto ni mtu wa msimamo thabiti. Kwa hiyo unasema kwamba ndio ana zile hatua gumu ama zile hatua kali ambazo itabidi azichukue ili kuweza kuimarisha uchumi wa taifa hili. Katika ukurasa wa 2 na wa 3, I mean katika ukurasa wa 6 na wa 7, soma tu ni hatua zipi ambazo lazima ataweka mguu wake chini na itakuwaje. Yupo mbioni kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata maisha ambayo ni nafuu, gharama ya maisha imepungua kidogo, na pia kuweza kufanikisha ahadi zote alizozitaja kwenye manifesto yake na katika hotuba yake alipokabidhiwa rasmi stakabadhi za uongozi wa taifa hili kama Rais Dr. William Samoei Ruto. Katika ukurasa wa 4 ni hizo taarifa nilizozisoma katika gazeti la The Standard, ni kurejea humu nchini kwa The Right Honorable Raila Amolo Odinga na kuzungumza kwake akisema kwamba ndio tulikuwa tumeenda kule Zanzibari lakini tumerudi. Nitanukuu alichokisema katika gazeti la Daily Nation, manake hapa kuna nukuu ya kwake. Sikia. The judiciary should not threaten and blackmail us. We said we respect their decision but do not agree with it. Alipozungumza hiyo jana, Raila Amolo Odinga akasema the judiciary should not threaten and blackmail us. We said we respect their decision but do not agree with it. Ndiyo, tumeheshimu maamuzi ya mahakama ya juu, lakini si kwamba tunakubaliana nayo, si kwamba tumeafikiana nayo. Kuheshimu tumeheshimu Maadamu hii ni mahakama ya juu, kwa hiyo imetoa uamuzi, tumeheshimu maamuzi hayo. Ila kuheshimu maamuzi si kwamba ati tumekubaliana nayo. Kuheshimu maamuzi si kukubaliana na hayo maamuzi. Akasema anashangaa. Eti sikia, Mr. Odinga said he had been on vacation with his immediate family in Zanzibar recuperating from the shock they got. Sema ilibidi waende Zanzibar kutokana na mshtuko waliopata baada ya mahakama ya juu kutoa maamuzi. Ni ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Katika ukurasa wa pili, wazazi mko wapi? Nitamalizia na taarifa za ukurasa wa pili na watatu gazeti la Daily Nation. Sikia. Sasa ikitokea kwamba katika familia yako labda baba na mama hamuelewani, mnaambiwa kwamba hilo halitaathiri baadhi ya interest ama rights za watoto wenu. Kuna kisa ambacho kimetokea kule Mombasa ambapo kuna mtoto alipata scholarship ya kwenda ng'ambo. Mama akasema ni sawa, wacha mtoto aende ng'ambo asome. Baba akakataa. Baba akasema huyu mtoto hataenda ng'ambo. Mama akakimbia mahakamani kwenda kuripoti, akakimbia kotini kwenda kusema jamani, huyu baba anakataa mtoto aende kusoma ng'ambo kisa yuko na umri wa miaka 16, ilhali amepata scholarship ya miaka 2 kwa chuo kikuu kizuri sana. Sasa yule jaji akaamua kusikiza kesi. Iliposikizwa ile kesi ikabainika kwamba wamekuwa na mgogoro wa kifamilia. Unaambiwa kwamba waliwahi kwenda kule kutafuta divorce, hawajakuwa wakiishi pamoja, yani wamekuwa wakisumbuana. Jaji akasema migogoro yenu haitaingilia maisha ya mtoto, mtoto nitamruhusu aende. Wakenya pabaya kunani? Gharama ya maisha inazidi kuongezeka, bei ya mafuta ikiondolewa ile subsidy. Katika utamu wa Taifa Leo siku nyingi na kujuza ni ukurasa wa 9. Sikia. Mapasta wamfokea mwenzao kwa kucheza mziki kwa sauti ya juu. Mapasta wamfokea mwenzao kwa kucheza mziki kwa sauti ya juu. Machakos. Wajua siku hizi ushai kupita maeneo ukakuta kanisa zimefuatana nyingi, hata unashangaa. Going to Heaven Ministry, God is Coming Ministry, Let's Bless the Lord Ministry. Zimefuatana. Lakini sasa kuna huyu mmoja ambaye kanisa yake yeye mziki siku zote upo juu sana, una bang kubang. Wale mapasta wengine around wamemwambia hapana, hautufanyii vizuri. Sisi tumeanza kuhubiri, wewe umeweka mziki. Tumeanza kuhubiri, wewe umeweka si vizuri hata kidogo.